Sana katika channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Kama kwanza unatembelea channel hii, tafadhali kuombe uweze kusubscribe tuweze kuwafikia wengi zaidi katika channel hii, lakini pia ukisubscribe utapata mazuri kuhusu mambo ya skills. Kwa majina naitwa Technologist Mr. Maguru, expert in physics, chemistry and biology, na tunaweza kusaidiana mengi kuhusu school techniques, namna ya kufaulu masomo hayo na mambo mengine mengi ambayo utaweza kujifunza kupitia channel hii. Karibu sana. Mada yetu pendwa ya leo, ninataka nikueleze kwamba hapo nyuma nimeeleza video ambayo inakuwa inazungumzia masomo ya sayansi kwa upande wa O level, kwa maana form 4 practicals. Nilizungumzia topic ambayo inasema namna ya kupata maksi nzuri, kwa maana uweze kumaintain max ya A au grade A, grade B, grade C, na ukipata vibaya zaidi ambayo niweze kusema ni emergency, uweze kufika katika D. Lakini leo niko na mada kwa upande wa pili ambao ni kidato cha sita. Kwa hiyo karibu sana, tuzidi kuzungumzia mada hii na unaweza ukapata jambo zuri ambalo ulikuwa unaliuliza, kwa sababu katika video ya kwanza kuna mtu aliniambia kwamba tunaomba utuwekee na ya kidato cha sita, kwa maana advanced level. Kwa hiyo our topics, how to score a good marks in physics, chemistry na biology. Karibu sana, tuzidi kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa video hii. Okay, katika kidato cha sita topic yetu inasema namna ya kupata marks nzuri, namna ya kupata marks nzuri kwa masomo ya physics, chemistry na biology. Tufahamu kwamba physics, chemistry na biology ina pande tatu, kwa maana we have part 1, part 2 and part 3 katika mitihani yetu. Kwa hiyo part 1 ina marks ngapi, part 2 ina marks ngapi, lakini pia katika part 3 au examination paper 3, paper 3 ina marks ngapi? Tukianza na physics, pia ina paper 1, paper 2 na paper 3. Paper 1 ina marks 100, lakini paper 2 ina marks 100 pia, paper 3 ina marks 50. Kwa hiyo ukijumlisha unaona kabisa ni marks 250. Na physics vile vile na chemistry vile vile na biology iko hivyo 1 up to 3. Kwa hiyo utawezaje kufanya vizuri ili uweze kumaintain A, B, C, D? Na tukija katika alama za upimaji katika kidato cha sita tunaanzia A mpaka F, lakini katikati hapo kuna E, kuna S. Tofauti na O level kwamba tunaishia A, B, C, D na F, lakini kwa upande wa advance inafika hadi max au grade F. Kwa hiyo we have A, B, C, D, E, S and F. Kwa hiyo alama A, grade A inaanzia max 80 hadi 100. Grade B inaanzia max 70 hadi 79. Kwa hiyo ikiwa na kuanzia 70 hadi 79 una uwezo wa kupata B. Ukija katika grade C kuna max 60 hadi 69. Ukija D uwe na max 50 hadi 59. Ukija E uwe na max almost total ya vipindi vyote, kwa maana chukua part 1, part 2, part 3 uwe na jumla ya max 40 mpaka 49. Hapo utakuwa upo katika grade E. Lakini ukitaka kupata S ambayo sikushauri sana uweze kufika huko, utaweza kuwa na max 35 hadi 39. Hivi inawezekana ukapata ukakosa 39 au ukakosa max 40 kwa pande zote tatu, inakuwa haiwezekani, kwa sababu kama una malengo utaweza kufika katika alama walau kuanzia 50 mpaka 59. Kwa hiyo lazima upambane sana ikiwa wewe ni kidato cha sita, na hatimaye uweze kwenda chuo na malengo yako yaweze kutimia. Na ninafahamu kwamba muda si mrefu unaenda kufanya mtihani wa kidato cha sita kwa mwezi unaokuja, mwezi wa tano huko.
utaweza kukalia kiti na kuweza kufanya mtihani. Kwa hiyo usiogope na kuhabarisha habari njema kwamba how to succeed, how to get a score marks, how to get a good marks in chemistry, physics and biology. Kwa hiyo hizo ni alama ambazo unazitumia katika kidato cha sita kama unavyotizama hapo katika video yako ya leo. Tukija katika upimaji sasa, wewe mwanafunzi inabidi upambane kwa namna gani ili uweze kupata grade A up to grade E. Mimi nakushauri uishie katika grade E kwa sababu ndio inaweza ikakufikisha katika hatua inayofuata. Unaweza ukaenda chuo, unaweza ukaenda vyuo vya kati au ukafanya jambo zuri ambalo linaendana na masomo yako. Kwa hiyo sasa nisikilize zaidi tuweze kufahamiana namna ya kupata marks nzuri. Upate ngapi ili uweze kupata A, B, C, D and E. Tukija katika alama uweze kupata A, lazima uwe na marks kuanzia 200. Yaani ukichukua paper 1, paper 2 na paper 3 katika somo la physics, chemistry na biology uwe na marks 200, kwa maana kwamba uruhusu uweze kupoteza marks 50 peke yake. Ukipoteza marks zaidi ya 50 uweze kupata grade A. Kwa hiyo lazima uwe na marks kuanzia 200 kamili. Ukigawanya na 250 utaweza kuwa almost A ya mwanzo ambayo ni A ya 80. Lakini ukitaka kupata A nzuri zaidi uweze kupata kuanzia 80 kwenda juu. Kwa hiyo ukianzia 200 kwenda juu utakuwa na uhakika kupata A yako ya somo husika. Lakini ukitaka kupata B lazima upate max kuanzia 175. Kwa hiyo ukichukua part 1, part 2, part 3 au paper 1, paper 2, paper 3, make sure you have 175 marks of total your subject. Kwa ukigawanya na 250 ambao ni total marks, utaweza kuwa katika alama au grade B, utaweza kupata ufaulu wa grade B. Tukija katika kupata grade C, uwe na total marks 150. Uwe na total marks 150, kwa maana paper 1 upate 50, paper 2 upate 50, lakini pia paper 3 upate 50. Kama haiwezekani kwa paper 3 kupata 50, basi hakikisha unapata zaidi ya 50 katika somo moja kati ya paper 1 au paper 2, ili hata ukipata 40 katika paper 3 utaweza kuwa na total ya marks 150, na hapo utaweza kuwa katika grade C. Lakini ukitaka kupata grade D lazima uwe na marks 125. Ukichukua paper 1, paper 2, paper 3, hakikisha unajumulisha unapata marks 125. Hakuna atakaye kudhulumu kuweza kupata D. Na ukitaka kuwa katika lower class au satisfactory, tunasema katika marks ambazo zinaridhisha, uwe na marks 100, na hapo utaweza kuwa katika malengo yako. Ukitaka kupata E uwe na 100. Ukitaka kupata S uwe na 87.5, na ukitaka kupata F ambayo ni 0, hata ukipata 0 utaweza kupata F, lakini tunasema lazima upambane uweze kuishia at least at E which is satisfactory. Nadhani hapo umenielewa kwamba A ni excellent, B ni very good, C ni good na D ni average, lakini E ni satisfactory. Huku kwenye S and F inakuwa ni sufficient and fair. Na hapo utaweza kufanya mahesabu yako kwamba paper 1 nipate ngapi, paper 2 nipate ngapi, lakini pia paper 3 niweze kupata ngapi. Utaweza kufanya vizuri zaidi. Nimesema ili upate A lazima uwe na 200 max, upate B uwe na 175, upate C uwe na 150 max total. Na ili uweze kupata D uwe na 125, ili uweze kupata E uwe na max 100. Na hapo utaweza kufanya mahesabu yako kwa uzuri kabisa ili uweze kufaulu kidato cha sita. Sio mbali, ni karibu. Jiwekee malengo uweze kufanya vizuri zaidi. Na katika physics, chemistry, biology, practicals ni very important sana. Jitahidi uweze kusoma practicals kwa uzuri, na unaweza kujifunza kupitia channel hii. Tuna video nyingi ambazo zinazungumzia physics, chemistry concepts. Nadhani hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo, how to get a score, a good score, au namna ya kupata marks nzuri kwa masomo ya physics, chemistry na biology. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, expert in physics, chemistry and biology. Na hapo ndo mwisho, na kushukuru sana. Usisahau kusubscribe, uzidi kushare na video hii na watu wengine wazidi kujifunza somo la leo. Karibu sana, asante sana, bye bye. Tukutane katika somo lingine na siku nyingine.